Ndani ya ukumbi wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Rais atakagua gwaride hili la heshima ambalo limeandaliwa kwa ajili yake na katika kulizindua Baraza la tisa la Wawakilishi baada ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu. Mpenzi mtazamaji, ni baraza la tisa ambapo leo hii Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi atalizindua. Kama nilivyokujulisha hapo awali kwamba uzinduzi huu ambapo tutapata fursa baraza ya kuendelea na kazi zake kama kawaida. Na tayari Mheshimiwa Rais ameshateremka na gari lake na pale analakiwa na Mheshimiwa Spika wa baraza hili pamoja akiambatana na mkuu kamishna wa jeshi la polisi ndugu Hamdani Omar Makame. Na mpenzi mtazamaji, Rais wa Zanzibar ndio anapanda katika kiriri kwa ajili ya kupokea heshima na baadaye kuweza kulikagua gwaride hili lililoandaliwa kwa ajili yake katika uzinduzi huu wa baraza la tisa.
Mpenzi mtazamaji wa ZBC, ndio tayari Rais amekwishamaliza kulikagua gwaride rasmi, na gwaride hivi punde tu litatoka uwanjani na Mheshimiwa Rais akielekea ndani ya ukumbi wa baraza hili kwa ajili ya kuweza kwenda kulihutubia baraza hili la tisa la wawakilishi. Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, matangazo haya yanakujia moja kwa moja kupitia televisheni yako ya shirika la utangazaji Zanzibar. Kumbuka kwamba utakuwa nasi mimi mtangazaji wako Asha Haji nikishirikiana na mwenzangu Mwanakheri Maulid. Nimwachie mwenzangu Mwanakheri Maulid ambaye yuko ndani ya ukumbi huu kuendelea na matangazo kwa kuhusiana na uzinduzi wa baraza hili la tisa la wawakilishi. Endelea kuwa nasi.
Sana Shahaji kwa maelezo yako hayo. Niwaambie tu watazamaji kwamba Mheshimiwa Rais ndio ameshatoka hapa nje na ameelekea huku ndani, na kitendo ambacho anakuja ukifanya hivi sasa ni kuelekea katika chumba cha VIP na kusaini kitabu cha wageni kama ilivyo kawaida baraza, kwamba akiingia mgeni basi kuna kitabu maalum cha kusaini. Sasa Mheshimiwa Rais ndio anafanya hivyo, na baadaye basi ataruhusika kuingia katika ukumbi na kuweza kulihutubia. Na kikosi cha gwaride ndio hicho kinaondoka katika uwanja huu tayari. Ile kazi ambayo wametumwa kuja kuifanya wamesha imaliza, hawana budi sasa kuondoka katika uwanja huu. Na hali katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi kama mnavyoiona hapo, wajumbe wako tayari kumpokea mgeni, ambapo ameenda kusaini kitabu kile na kuweza kuingia humo ndani ili kuweza kufanikisha ile shughuli ambayo amepangiwa ya kuihutubia baraza, ambapo Mheshimiwa Spika kwanza atatoa salamu za makaribisho pamoja na kuwatambulisha wageni mbalimbali walioalikwa, lakini pia Mheshimiwa Spika atamkaribisha Mheshimiwa Rais kulihutubia baraza. Baadaye kinachofuata baada ya Mheshimiwa Rais kulihutubia baraza, Mheshimiwa Spika atapata fursa ya kutoa neno la shukurani na kuakhirisha kikao, na picha za pamoja basi ndio kitendo kitakachosalia baada ya mambo yote hayo kukamilika, ili kuweka kumbukumbu ya uzinduzi wa baraza hili la tisa la wawakilishi. Kama tunakumbuka kwamba uchaguzi wa marejeo umekwisha kufanyika tarehe 20 Machi na kupatikana wajumbe hawa, sasa watakuwa huru ili kuweza kufanikisha ile kazi ambayo imewadia baada ya kuzinduliwa. Na tumsikilize nasema chochote.
Na